Tunavyofahamu, miezi ya karibuni au siku za karibuni tumekuwa tukishuhudia kuenea kwa taarifa za upotoshaji kwenye mitandao ya kijamii kuhusu hali ya uhalifu hapa visiwani Zanzibar. Taarifa hizo mara nyingi zimekuwa zikisambazwa na watumiaji wa mitandao ya kijamii, nasema ambao si waadilifu kwa jamii wakati wa utumiaji wa mitandao hiyo. Lakini pia tumeshuhudia baadhi ya viongozi wa hususan chama cha ACT Wazalendo hapa Zanzibar wakitumia nafasi zao katika chama chao na mitandao ya kijamii kusambaza taarifa za kupotosha kuhusu hali ya uhalifu na usalama kwa maslahi ambayo yanaonyesha dhahiri kwamba yana malengo binafsi ya kisiasa. Nitoe mfano wa tukio la hivi karibuni la tarehe 28 mwezi wa 3 la mauaji ya ndugu Ali Bakari Ali. Nasema kwamba yana mwelekeo wa kisiasa kwa sababu tukio lilitokea na bahati nzuri on the spot, muda mfupi tu baada ya tukio kutokea na taarifa zile kufika kwenye mamlaka za kipolisi, tulifika kwenye tukio, taratibu zote za kipolisi au za kisheria zikachukuliwa. Lakini baadaye pamoja na taratibu zote hizo ambazo zilifanyika kama sheria zinavyotaka, chama hicho kilitoa tamko kwanza la kupotosha, lakini baadaye kama vile wanatoa maelekezo kwa jeshi la polisi kwamba tunataka muwakamate wahusika waliohusika na tukio hili, wakati sisi tayari tumeshatimiza wajibu wetu na watu tayari wako kwenye mikono ya polisi. Na hii sio mara ya kwanza, mara nyingi wamekuwa wakifanya hivyo. Ndio maana nikasema kwamba ni kutafuta namna ya kujinufaisha kisiasa zaidi, lakini sio kusolve tatizo. Na katika matukio mengi ambayo yanatokea ambao wamekuwa wakitoa matamko, inawezekana ni kweli au labda ni madai tu, wanawanasibisha wale ambao ni victims na chama chao cha ACT Wazalendo. Sasa kinyume na madai ya upotoshaji yanayotolewa na chama hicho nilichokitaja kwamba katika tangazo lao au tamko lao la hivi karibuni, na kote hapo anasema uwepo wa vikundi vya kihalifu vinavyojiimarisha kila siku bila jeshi la polisi kuonyesha uwezo wa kudhibiti kwa kukinga au kufanya upelelezi unaopelekea wahusika kutiwa hatiani. Napenda niwahakikishie wananchi kuwa madai haya lengo lake ni kuzusha hofu na taharuki na ni uthibitisho wa utamaduni endelevu wa baadhi ya viongozi wa chama hicho kutothamini juhudi za serikali na taasisi zake katika kudumisha amani na utulivu hapa visiwani. Wakati wanayasema haya, huyu mtu ni dhahiri alitoka nyumbani kwake akaenda ofisini kwake, na uwezekano mkubwa wanaounda familia yake wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Anashindwa kufikiri na kuelewa kwamba wakati anafanya yote hayo usiku na mchana, kuna askari ambao wangependa na wenyewe kuwa na familia zao, lakini wanazunguka usiku kufanya doria kuhakikisha kwamba watu wa aina hii wanalala usingizi, wao na familia zao wanaamka asubuhi wanakwenda kwenye shughuli zao. Sasa mtu anapotokea anaposema kwamba jeshi la polisi limeshindwa kudhibiti uhalifu, nadhani ni kwamba hajafikiria kwa mapana udhibiti wa uhalifu ni nini na ni upi. Sasa nimesema hapa kutokana na hoja hizo ambazo amezizungumza hapo, niwape takwimu kidogo kuonyesha kwamba haya ambayo yalitolewa na chama hicho au na kiongozi wa chama hicho ni uzushi mtupu. Maanake kama angekuwa ni mkweli katika hilo, basi angekuja na data. Kwenye takwimu za mienendo ya kesi mahakamani, nachukulia hapa mjini Magharibi tu kwa sababu picha inayoonekana mjini Magharibi ndiyo picha ya Zanzibar yote.
Katika kipindi cha mwezi Oktoba 2023 hadi mwezi Machi 2024. Kwenye mwezi wa Oktoba tulikuwa na matukio 70. Mwezi Novemba 76, mwezi Disemba 37, ambayo jumla yake ni 183. Mwezi Januari 24 tulikuwa na matukio 23, 33. Mwezi Februari tulikuwa na matukio 58 na mwezi Machi matukio 58. Kwa hiyo jumla ilikuwa matukio 149. Ukiyalinganisha matukio haya ya kipindi cha miezi mitatu ya mwaka jana, mwishoni mwa mwaka jana, na miezi mitatu, kipindi cha miezi mitatu Januari hadi Machi, utakuta kwamba kuna upungufu wa makosa 34 au matukio 34. Lakini tuende mbali zaidi, ni makosa yepi hayo ambayo yali trend kipindi hicho? Asilimia kubwa ni makosa ya udhalilishaji, wizi na shambulio, ambayo makosa kwa kipindi cha mwezi Machi peke yake tulikuwa na makosa ya udhalilishaji 14, tulikuwa na makosa ya wizi 26 na makosa ya shambulio 8. Sasa katika makosa 14 ya udhalilishaji kulikuwa na makosa ya kuingilia kinyume na maumbile 7, makosa ya kutorosha 1 na makosa ya kubaka 6. Baada ya uchambuzi unakuta kwamba wahanga au victims wa makosa haya ni kati ya miaka 13 na miaka 17, watoto wa kike hao. Ukija kwenye makosa ya wizi ambayo yalikuwa 26, uvunjaji wa kutumia silaha yalikuwa makosa 4, kuvunja nyumba usiku makosa 4, na wizi baada ya kuaminiwa ni makosa 18. Sasa ukiangalia makosa haya, sababu zake naweza nikasema ni za kimaadili zaidi. Mmomonyoko wa maadili, masuala ya malezi. Sasa mtu anapotoka anasema kwamba sisi tumeshindwa kudhibiti, kama ninavyosema ni kwamba hajafikiria vyema, kwa sababu makosa ya kimaadili kwa asilimia kubwa, hasa haya ya udhalilishaji, ni swala la malezi katika familia. Kama familia hailei familia yake, kama wazazi hawalei familia zao au hawalei watoto wao katika maadili, lazima watajitumbukiza katika makosa ya udhalilishaji. Kwenye hatua za kesi na makosa mahakamani, katika mahakama ya Vuga, utakuta kwamba mwezi Oktoba 23 hadi mwezi Machi 2024 tulikuwa na makosa au kesi 122 ambazo tulipata ushindi mahakamani, tulipata conviction. Kesi 106 waliachiwa huru. Ukiangalia sababu ambazo zimepelekea watu kuachiwa huru, sababu zake ni kwamba mashahidi hawakufika mahakamani kutoa ushahidi, wahanga kukataa kwamba wametendewa uhalifu, kukataa kutendewa uhalifu kwa maana ya kwamba kama nilivyozungumza hapa, idadi kubwa ya makosa ni haya ya udhalilishaji. Unakuta kesi inakwenda mahakamani kwa sababu mara nyingi wanaoripoti makosa haya ni wazazi badala ya wale watoto ambao wamefanyiwa udhalilishaji. Nimewahi kusema mahala fulani kwamba unakuta wazazi ndio wanaokwenda kwenye vituo vya polisi kuripoti makosa ya udhalilishaji wa watoto wao. Binti hawa wanashindwa kutoa ushirikiano. Lakini sababu nyingine ni walalamikaji kutokuwa na nia ya kuendelea na kesi. Sasa sababu hizi sio za kipolisi, na nimesema kwamba nionyeshe haya kuonyesha kwamba haya ambayo wanazungumza baadhi ya viongozi wa chama hicho ni uzushi mtupu Na kutotambua jitihada zinazofanywa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba amani inadumu katika nchi yetu. Viongozi wa ACT Wazalendo wanapaswa kutambua uhalifu ni zao la jamii na udhibiti wa uhalifu ni jukumu la jamii. Wao kama sehemu ya jamii wana wajibu wa kushirikiana na serikali pamoja na vyombo vinavyotekeleza sheria katika kubaini visababishi vikuu vya uhalifu kama vile ukosefu wa malezi kama nilivyotangulia kusema, umasikini na mmomonyoko wa maadili, na kushiriki katika kutengeneza sera na mikakati madhubuti ya kijamii na kiuchumi inayolenga kuvishughulikia visababishi hivyo na kuunda hali zinazozuia tabia ya uhalifu na kukuza ustawi wa jamii badala ya kujiweka pembeni kubuni mikakati ya kuwajengea hofu wananchi. Sote tunatambua nguvu ya vyama vya siasa katika kuwezesha ubia na ushirikiano kati ya vyombo vinavyotekeleza sheria na jamii katika kuunga mkono programu mbalimbali za kubaini na kuzuia uhalifu kama vile polisi jamii, ambayo lengo lake ni kuwashirikisha wananchi katika kutambua viashiria vya uhalifu kwenye maeneo yao wanayoishi na kuvishughulikia kabla uhalifu haujatokea. Aidha, kupitia majukwaa yao ya kisiasa, wanasiasa wanaweza kuongeza ufahamu kwa umma juu ya umuhimu wa kuunga mkono juhudi za vyombo vinavyotekeleza sheria za kubaini na kuzuia uhalifu na kudumisha usalama wao. Ni bahati mbaya kwamba kuna baadhi ya viongozi wa ACT Wazalendo hapa Zanzibar wamekuwa wakishawishi wananchi wasijiunge na vikundi vya ulinzi shirikishi kwa madai kwamba ulinzi shirikishi ni sera ya chama kinachotawala. Niwakumbushe wananchi wote kwamba usalama wa raia na mali, hali ya amani na utulivu katika nchi hunufaisha watu wote bila kujali tofauti za kiitikadi, uwezo au hali ya mtu. Sote tunatambua athari kubwa za usambazaji taarifa potofu na za kutia chumvi kwenye jamii, na kwa kutumia mitandao ya kijamii zinaweza kuanzisha hofu na wasiwasi hata kama hatari halisi ya kutendewa uhalifu ni ndogo au haipo kabisa. Huchochea ubaguzi na mgawanyiko, hudhoofisha juhudi za kukuza ushirikishwaji wa jamii kwenye mambo mbalimbali yakijumuisha ulinzi na usalama, hudhoofisha imani ya wananchi kwa taasisi za serikali, hudhoofisha mshikamano wa kijamii na huchangia hisia za kiwewe hasa miongoni mwa makundi ya watoto na wazee. Mmomonyoko huu wa kimaadili katika matumizi ya mitandao ya kijamii unaweza kuzuia juhudi za kushughulikia masuala ya uhalifu halisi kwa ufanisi na kwa ushirikiano baina ya jamii na vyombo vinavyotekeleza sheria. Nitumie nafasi hii kuwaasa viongozi wa ACT Wazalendo, hususan wale wanaotumia nafasi zao kusambaza taarifa za upotoshaji zinazoweza kuleta hofu na taharuki katika jamii, waache tabia hiyo. Kama kuna taarifa wanahitaji ufafanuzi, ni vyema milango yetu iko wazi, kuanzia makamanda hadi ofisi ya kamishna wa polisi. Wafike kwenye ofisi hizo wapate ufafanuzi wa taarifa yoyote ile ya kijinai. Badala yake watumie fursa walizonazo na majukwaa ya kijamii kukuza mijadala yenye msingi wa ukweli na sera zenye ushahidi ambazo zitasaidia kubaini vyanzo vya uhalifu na kushauri mikakati ya kuvishughulikia ili kuzuia uhalifu usitokee. Aidha, natoa rai kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii na wananchi kwa ujumla kuwa waadilifu katika matumizi ya mitandao hiyo na katika mijadala ya umma ili kukuza utamaduni wa uwazi, uwajibikaji na kuheshimiana. Tuwe na mijadala inayolenga kuleta mabadiliko ya maana na mipango madhubuti ya kubaini na kuzuia uhalifu ili kujenga jamii salama na yenye ustahimilivu zaidi kwa watu wote. Kwa kumalizia, niwahakikishie wananchi kwamba Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama na wananchi kwa ujumla, tunao uwezo mkubwa wa kudhibiti uhalifu wa aina yoyote ile. Kuna mifano mingi tu. Tulikuwa na matukio ya utekaji, jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine tukawakamata watekaji, waliotekwa wakapatikana. Kuna wengine, matukio mengine watu walijiteka wenyewe. Yote hii ni kuonyesha kwamba uwezo tunao. Niwaombe wananchi wayapuuze madai ya chama cha ACT Wazalendo, hayana ushahidi wowote. Nitumie nafasi hii kuwashukuru wananchi wote wema kwa ushirikiano wenu katika kutunza usalama, amani na